Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sheikh Abdalla Katoto. Leo nataka nizungumzie beti beadhi, beti namba 4. Episode iliyopita nilizungumzia beti rayat, beti namba 3, lakini leo nazungumzia beti beadhi. Hii beti namba 4 ni beti inahusiana na ubabani na kwenye mji husika ambapo mnapoishi. Sasa basi ni kwamba ubabani kumekuwa na shida, kumekuwa na matatizo makubwa sana. Kuna wakati anaweza akawa mmoja ndio msaada pale nyumbani, ikatokezea akawa mwepesi, anasaidia, labda amerudi pale na kiroba cha unga, mama kiroba cha unga au bibi kiroba cha unga au nani kiroba cha unga, amerudi nacho pale. Hawa wengine wanachukia, hawapendi. Kwa nini huyu anajifanya kimbelembele sana? Kwa nini anajifanya na msaada sana? Wanaanza kukuzungumza wewe, unafanya wema, kila ambacho unachokifanya ni wema, lakini hawa hawa ndugu zako upande wa kiumeni hawapendi, wanakuchukia. Kwa nini basi? Wao wanafanya kazi, wanapata pesa, lakini wao mkono wao umekuwa mfupi katika kusaidia. Sasa kile kile ambacho wao wanachokisaidia pale, wao hawapendi, watataka kukufanyia wewe uadui, watataka kukufanyia wewe ubaya. Tumeona wakati mwingine hata katika masuala ya mirathi, watu wengi tumepoteza ndugu zetu, tumepoteza kaka zetu, tumepoteza baba zetu, tumepoteza aljamii nas, tumepoteza watu wengi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo haya. Lakini sasa biidhnillahi, laisa hunaka badaayatun linihayatun, hakuna mwanzo lisilokuwa na mwisho. Kila lenye mwanzo lina mwisho kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Dua, visomo, biidhnillahi yatajibu. Ukiomba Mungu anakupa. Njia ambazo wanazozifanya kuhakikisha kuwa wanakuangusha chini ni kwamba wao wanachukua either nywele zako, wanachukua mchanga, au wanachukua nguo, wanachukua unyuzi ya nguo yako, au kama kuna mahala unapita watachukua either pengine athari matubu, chochote kile ambacho kinakuwepo pale njiani, chochote kile, kijiuchafu nini, chochote tu kile. Watahakikisha kwamba pande zote zile ambazo wewe unakuwa unarudi safarini, unapitia kwenye zile njia, maungio ya njia ambayo unakuwa unapitia, watahakikisha wanakufunga. Utatoka kwenye njia gani? Ikiwa njia zote wanazijua, huyu akirudi anarudi na njia hii, ama anarudi na njia hii, au anarudi na njia hii. Wanafunga njia zako, wanatengeneza vitu vinaenda vinakukumba, vinakupata. Yaduru ala kulli janibina, ni kwamba kinazunguka. Taskhiri shatini, wanatuma kiumbe ambacho yaduru ala kulli janibina, ambacho kitakuwa kinazunguka pande zote mbili, mbele na nyuma, kiasi kwamba unakuwa uelewi. Unaona hii ni nini? Kumbe tayari wao wameshakutumia kiumbe, wameshakutumia jini, wanataka wakushushe wewe, usiwe tena msaada pale katika familia. Kama kitu unakisimamia usiweze kukisimamia, kama kitu unakifuatilia usiweze tena kukifuatilia. Kama wewe umekuwa labda pengine una nafasi kubwa, unakuwa unashushwa katika ile nafasi yako ambayo wewe unayo. Sasa niwaambie ni kwamba ni vipi utajijua kwamba wewe umefungwa katika beti beadhi? Ni vipi utajijua? Ni baada ya kuona mambo yako kuwa mazito, mambo yako kuporomoka katika hatua ambayo uliyokuwa unakuja kushangaa, unashuka taratibu taratibu taratibu. Ulikuwa na gari mbili, unashangaa moja piga mzinga ieleweki, nyingine mara ina matatizo. Ulikuwa na nyumba tatu mbili, imetokea matatizo, mara moja umeshangaa imeungua moto, au tatizo hili limetokea. Ulikuwa labda kazini, ukaja kushangaa ghafla tu umeachishwa tu, uko nyumbani unasota. Wanataka muwe sawa, wanataka mfanane. Kwa nini wewe unakuwa msaada? Kwa nini unasaidia? Wao kwa nini hawasaidii? Kwa sababu ya roho zao mbaya, wanataka mfanane, muwe sawa. Laisa yujad almaradhun bidawanun alajun, Hakuna maradhi yasiyokuwa na dawa. Chochote kile ambacho watakachokifanya, chochote kile ambacho watachokufanyia wewe, biidhnillahi, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kitatoka. Sasa baada ya kutambua na ukashughulikiwa ipasavyo, biidhnillahi, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, utarudi kama vile ambavyo ulivyokuwa zamani.